Kwa majina naitwa Abubakari Makene Johnson, mkazi wa Saranga, kata ya Kabarimu. Mimi nilikuwa nimechukua nafasi mbili za kugombea katika jimbo hili. Nilikuwa nimechukua nafasi ya ubunge katika jimbo la Bunda mjini, pia nilikuwa nimechukua nafasi ya kuwakilisha kata ya Kabarimu. Hivyo leo ilikuwa ni siku ya kurudisha fomu. Tumerudisha fomu. Eneo la kwanza tulikuwa tunarudisha halmashauri kule kwa ajili ya fomu ya ubunge, lakini tumekuta kuna marekebisho ya sheria ya mwaka 2024. Hivyo mimi fomu ya ubunge nimeamua kuisarenda, nimeamua kurudi kupambania kata yangu ambaye ninapoishi, ili niweze kuwatumikia watu wa Kabarimu, mitaa yake yote, Saranga, Nyendo, Kilimahewa pamoja na Majengo na Kabarimu. Kwa hiyo mimi nipo tayari ndugu zangu, fomu nimesharudisha na muda wetu deadline ilikuwa ni saa 10. Nadhani fomu ninayo hapa, mwandishi wa habari unaiona, ni fomu ya uteuzi, nimeshateuliwa. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi, siwezi kuwaangusha mimi. Nimeona bora niachane na fomu ya ubunge kwa sababu wapo wapambanaji wengine huko, lakini kwenye fomu hii ya kata mpaka sasa hivi saa 10 tulivyorudisha tuko watu wawili, mimi na Bwana Ngata. Kwa hiyo Bwana Ngata akae mkao wa kula, kwa sababu mimi sasa mwenye kata nimeshaingia, na wananchi wote wa kata ya Kabarimu mitaa yote mitano muwe tayari kwa kweli kwa kufanya mabadiliko. Muwe tayari kwa kufanya mabadiliko kwa sababu kata ya Kabarimu ina changamoto nyingi sana tunazoishi nazo. Pamoja na uwakilishi uliopita wa Mheshimiwa Muunda alifanya yale aliyoweza kujaliwa kuyafanya, lakini sasa hivi panahitaji mtu serious kama mimi niende pale halmashauri ya mji wa Bunda. Hapo nyuma Wanasaranga watakumbuka, Wanakabarimu watakumbuka na wananchi wengi wa Bunda wanakumbuka. Hapo nyuma palikuwa na taasisi moja ilikuwa inatusaidia kufanya usafi wa mji ambaye ni magereza. Waendelee kutufanyia usafi. Leo hata nyie ni mashahidi, mkipita kwenye hizi chochoro zetu au kwenye majumba yetu, uchafu tunaweka wapi? Inatugharimu sisi kuita watu wa matroli au watu binafsi wenye matrekta ndio waje watubebee uchafu. Kwa hiyo hayo yote maeneo tunaenda kuisimamia. Barabara zetu wakati wa mvua hazipitiki, mitaro inaziba. Sasa hayo mambo ndio kero za wananchi na ndio shida za wananchi. Wananchi wana shida nyingi sana. Mkipata mwakilishi mzuri kama mimi ninayefuatilia na niko serious kwa haya mambo ya Kabarimu, kama nilikuwa nimeonyesha nia ya kugombea jimbo zima kata 13, sasa kata moja tu inishinde jameni. Sina hata nyie nao mtanisuta kwamba bana ulikuwa una nia ya kugombea jimbo zima kata 13, lakini umeamua kusarenda ile nafasi ya ubunge, umerudi kwenye kata moja tu, kweli nishinde? Mimi ndio nasema kwa kweli hapana. Niko tayari kuwatumikia wana Kabarimu na mkubali mabadiliko. Sisi wote ni Watanzania. Vyama ni kama dini, ili kwenda mbinguni lazima uwe na dini, na ili kwenda halmashauri pale lazima uwe na chama. Sasa mimi chama changu kimeshanipa ridhaa na nimeshateuliwa na halmashauri kwa mujibu wa sheria, nimeshapata uteuzi wa kugombea nafasi hii. Afya yangu ni njema, akili yangu ni timamu, elimu yangu iko vizuri. Kwa hiyo msio na shaka ya mambo ya makabrasha, mimi sitaweza kwenda kule kuchanganya herufi kubwa na ndogo. Na mimi sikuingia kwenye mambo ya kinyang'anyiro haya kwa ajili ya rushwa. Hapana, rushwa ni adui ya haki. Hivi ninavyosema mimi, focus yangu imeshaanza kuchukua maeneo ambayo ni hatarishi, maeneo korofi. Watu wapate stahiki yao na watu wafurahi, kwa sababu hii nchi na kila kitu. Twende pale tuishauri halmashauri sisi kama DP kwamba tengeni kila mtaa liwepo daftari la wakina mama, la vijana wapate mikopo. Halmashauri fedha zipo, serikali inaleta, lakini watu wanapeleka kule shida zao wao wenyewe kuliko kuangalia hii jamii. Jamii ndio sisi inayotuuma sana. Yaani jamii hii itaishi vipi? Sisi tutafurahi kwa vipi Kabarimu?